Shirika la Mawasiliano Zanzibar limezitaka taasisi binafsi kutoa ushirikiano katika kukamilisha mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa za serikali kitakachojengwa Fumba, wilaya ya Magharibi B. Amesema hayo mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Mheshimiwa Shukuru Awadhi Suleiman wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Kisauni, jijini Zanzibar. Aidha amesema sasa ni wakati rasmi wa kuanza kutekeleza mradi huo wa serikali na atahakikisha ndani ya muda mfupi mradi huo umekamilika, kwani itakuwa ni hatua kubwa ya kuelekea katika uchumi wa kisasa na kupelekea uhakika wa upatikanaji wa taarifa.
Hatimaye tumeanza kutafuta mshauri elekezi wa kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa mradi huo, ambapo wamepatikana na wao ni Phinsys Tech Limited ambao niko nao hapa, ndio mwakilishi wao. Kwa hiyo leo hatuna kubwa zaidi ni kuwaeleza ya kwamba leo itakuwa ndio tarehe rasmi ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi ule kwa kufanya feasibility study ambao ni matarajio yetu utachukua miezi isiyozidi 3, lakini ndani ya mwaka wa fedha huu wenyewe tutaenda kutekeleza mradi huo wa ujenzi wa kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa ambacho kitajengwa Fumba katika maeneo huru ya uwekezaji ya kidijitali. Nafikiri juzi niliwapa taarifa wote kwamba Mheshimiwa Rais ametoa ardhi ya hekta 71 kwa ajili ya uwekezaji wa kidijitali wa TEHAMA. Kwa hiyo mradi wa mwanzo ambao utaenda kutekelezwa kwenye eneo lile utakuwa ni huu, ujenzi wa kituo kikubwa cha kimkakati cha kuhifadhia taarifa cha serikali.
Upande wake, injinia wa kampuni ya Phinsys Tech Solution ndugu Jerry Kajiru ameahidi kutoa ushirikiano wa kina na kukifanya kituo hicho kuwa bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Fursa hii kampuni yetu ya Phinsys Tech Solutions kushiriki kwenye mchakato huu na kuchangia katika mfumo wa bahari ya blue in general. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa ushauri ambao utaweza kuhakikisha data center itakayokuweko hapa itakuwa ni ya kimataifa, itakayoweza kuwa ni moja nzuri kuliko zote kwenye Eastern and Central Africa.
Walid Hmud, Mafunzo Online TV.